Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu na kwa yote ambaye Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Tumtumainie Mungu. Wana Padre Pio, tumtumainie Mwenyezi Mungu. Watu wengi wako lakini hawamtumainii Mwenyezi Mungu. Ninakuomba na narudia, mtumainie Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia Mungu atakutetea, atakupigania katika maisha yako. Mtumainie nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya kwanza. Tasoma mstari wa 24 hadi na 8. Mungu akasema, ardhi na itoe aina zote za viumbe hai, wanyama wa kufugwa, viumbe vitambaavyo na wanyama wa porini wa kila aina. Ikawa hivyo. Basi Mungu akafanya aina zote za wanyama wa porini, wanyama wa kufugwa na viumbe vitambaavyo. Mungu akaona kuwa ni vyema. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa duniani yote, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze dunia na kuimiliki. Muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Wakati wa uumbaji, Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, kwenye siku ya sita aliumba mwanadamu, na alisema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwamba tuumbe anayetufanana. Tuumbe mtu ambaye anatufanana. Mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu.
Mimi na wewe tunamfanana Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, inamaanisha hivi: 1, usijidharau. Haijalishi uko na mapungufu aina gani, lakini usijidharau kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Haujaumbwa kwa mfano wa ng'ombe, wa punda, wa nini? Hapana, kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Mungu ameinua sifa yako. Umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Usijidharau. Huo mfano wake Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Unamfanana Mwenyezi Mungu. Huwa tunasema kwamba Mungu ako na sifa nyingi ambazo tunampea. Huwa tunasema Mungu ni upendo, Mungu ni ukarimu, Mungu ni amani, Mungu ni msamaha, Mungu ni mwelewa, Mungu ni mnyenyekevu, ni humility. Sifa nyingi sana tunatoa kuhusu huyu Mwenyezi Mungu. Kwa vile tunataja sifa nyingi kuhusu huyu Mwenyezi Mungu, inamaanisha kwamba huyu Mungu ambaye ametuumba kwa mfano wake, nasi pia tuige hizo sifa. Kuwa na hizo zote au angalau kuwa na sifa moja mbili zake Mwenyezi Mungu, ili tunapoongea kuhusu upendo tuone upendo ndani yako, msamaha tuone msamaha ndani yako, roho mzuri, roho safi tuone hiyo kitu, hiyo roho mzuri, roho safi ndani yako. Kwa sababu tumesema Mungu ni upendo na ametuumba kwa mfano wake, kwa hivyo nasi pia lazima tuonyeshe upendo nje kwa watu wengine. Mungu ni utakatifu. Tuyatafute maisha matakatifu. Tuyatafute maisha matakatifu. Tuyatafute maisha matakatifu. Shetani asipate nafasi katika maisha yetu. Shetani asipate nafasi katika maisha yetu.
Shetani asipate nafasi katika maisha yetu. Hata mara moja tusimuingize, kwa sababu hatujaumbwa kwa mfano wa shetani, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo lazima tumuige Mungu, tumfanane Mungu katika maisha yetu. Jinsi unavyotembea, maneno unayoongea, mienendo yako, matendo yako, iashirie kwamba unamjua Mungu. Iashirie kwamba unamjua nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunza mfano wake Mwenyezi Mungu ambao umeumbwa ndani yake. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajikubali jinsi alivyo. Kila mmoja wetu ajikubali jinsi alivyo. Nijikubali, ujikubali, sote tujikubali jinsi tulivyo. Ukishajikubali jinsi ulivyo, mambo mengine tasonga mbele. Jikubali jinsi ulivyo. Pia inamaanisha utunze afya yako, utunze uhai wako. Usijiingize kwa vitu ambavyo sio. Usijiingize kwa mambo ambayo sio. Usijiingize kwa mambo ambayo sio, kwa vitu ambavyo sio. Wewe mtumainie tu Mwenyezi Mungu. Wewe mtumainie tu Mwenyezi Mungu. Wewe msadiki tu Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapotuumba kwa mfano wake, anatupa pia mamlaka. Kwa hivyo uko na mamlaka ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambavyo, kila kitu. Kwa hivyo sisi tuko juu ya hivi viumbe vyote. Kwa hivyo pia ni kumkosea Mwenyezi Mungu heshima ama ni kumdharau Mungu kwamba ametuweka kwenye nafasi ya kutunza, ya kutawala na ndio sisi tunaharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Umaisikia punda imechoma nyumba? Umaisikia ngamia imebomoa duka?
Hapana. Kwa hivyo sisi kama wanadamu tujirudie hiyo nafasi ambayo Mungu ametupa ya kutawala na kutunza, tumeitumia vibaya. Watu wanachoma mabarabara, watu sijui wanafanya nini. Badala ya kutunza tunaharibu. Mikono ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu ya kutunza, sasa tumeugeuza, kind of tumemkubalia shetani atuongoze. Sasa hiyo mikono imekuwa ya kufanya nini? Ya kuharibu. Sio vizuri, sio vizuri. Mikono ya kutunza uhai, wengine ndio hiyo mikono inatumika hata kuwekea wengine sumu kwa chakula, kufanya nini, mambo ambayo sio mazuri, mambo ya roho ya uharibifu. Mungu sio uharibifu. Mungu ni construction, hayuko destructive. Sasa roho ya Mungu ni roho ya kujenga, roho ya kutunza, roho ya kulinda, na ndiyo roho iko ndani yetu, ndiyo pumzi alituwekea. Kwa hivyo we come back to our senses, tujirudie. Tukiharibu kwa vyovyote vile, ni sisi ambao wenyewe tunaumia. Unaomba Mungu akupee chakula, unachoma chakula. Unaomba Mungu akupee kazi, unaharibu maeneo ya kazi, unachoma maeneo ya kazi. Hata Mungu anatushangaa, tunakaa vituko. Ni wakati wa kujirudia, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wake nani? Mwenyezi Mungu. Kutawala. So kila mmoja wetu jiulize, je, Mungu amenipa mamlaka ya kutawala, ya kulinda, ya kutunza? Je, ninalinda, ninatawala, ninahifadhi? Au mazingira imo hatarini katika mikononi mwangu? Nchi iko hatarini ikiwa katika mikononi mwangu? Hapana, haitakikani hivyo. Tujirudie na tukumbuke kwamba tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu, yule mwingine. Kwa hivyo pia tuheshimu one another. Respect people. Respect human life. Tuheshimu maisha ya mwanadamu, kwa sababu sisi wote tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, na pia tuko na a responsibility, duty ya kutunza uhai na kutunza watu na vitu vingine. Alafu pia Mungu akawabariki akasema, Zaeni muongezeke. Kwa hivyo pia Mungu aliachilia neema ya kuongezeka katika mikono za mwanadamu. The grace of multiplication. Ukiwa na biashara ya shilingi 1,000, nitakana baada ya muda kidogo tupate uko na biashara ya shilingi 1,500, 2,000, inaendelea kutengeneza faida. Kwa hivyo mimi na wewe, maisha yetu haitakani iwe imekwama mahali pamoja. Hapana, inatakana tuwe tunaongezeka kila wakati. Ukiwa na duka liongezeke, ukiwa na biashara iongezeke, unauza samaki hapa barabarani ziongezeke. Uko na mradi, uko na project iongezeke. Hata kikawaida unapoajiriwa kazi, ukiajiriwa kazi tuseme uliajiriwa last year 2024, ukaanza na shilingi 5,000. Tunapofika kwa 2025 nitakana kuongezeka kwa 5,500 ama 6,000. Unaongezeka, haubaki mahali pamoja. Hivyo ndio kikawaida, kwa sababu hata kazi ambayo unafanya inazalisha na pia maisha inaendelea kupanda. Maisha inaendelea kufanya nini? Kupanda. Kwa hivyo Mungu ameachilia neema ya kuongezeka katika mikono zetu. Mungu anataka tuongezeke. Mimi na wewe tufanye nini? Tuongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anataka huyu ambaye alimuumba kwa mfano wake asibaki tu mahali pamoja, aongezeke. Na neema ya kuongezeka Mungu ameiachilia katika mikono ya kila mmoja. Sasa tuache wivu. Ukiona watu wengine wanaongezeka na wewe uongezeki, acha wivu ama jiangalie, ni uvivu ama nini umekosea, ama ni sadaka utoi, ama ni nini. Jiangalie, usianze kuonea watu wivu, kwa sababu Mungu ameachilia hiyo neema ya kuongezeka katika mikono za kila mmoja wetu, na Mungu ametupa akili. Wewe umeanza biashara ya shilingi 10,000, mimi nimeanza biashara ya shilingi 10,000. Nisikuonee wivu wakati yako imekuwa imefika 15,000 na mimi yangu sasa ndio imekuja 8,000. Nisikuonee wivu. Waanze kuzurura kwa nyumba za waganga unatafuta majibu. Hapana. Kuja tu hapo kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Neema ya kuongezeka ambayo Mungu anaachilia siku ya leo inafanyika katika mikono ya aina gani? Mikono ambayo ni mikarimu. Je, wewe ni mkarimu kwako mwenyewe, kwa kanisa na kwa wote ambao Mungu anakukutanisha nao? Je, wewe ni mkarimu? Usipokuwa mkarimu na usipoangalia vizuri, hiyo neema ya kuongezeka itaondoka katika mikononi mwako. Mtu mwenye moyo safi, unaheshimu watu, huna choyo, huna wivu na mtu yeyote. Hata ukisikia mwenzako yake imeongezeka kuliko yako, haikuumi, haikukoseshi amani, haukosi usingizi kwa sababu umesikia mtu fulani amebarikiwa. Hapana, uko na moyo safi. Mtu wa shukrani. Mungu anatutendea mambo mengi, Mungu anafungua njia nyingi, mambo mengi yanatendeka katika maisha yetu. Je, wewe ni mtu wa shukrani?
Je, wewe ni mtu wa shukrani? Kuna watu ambao hawana shukrani. Mungu anawatendea mambo makubwa, lakini kuambia tu Mungu ni asante, wanafikiria ni haki yao. Jiulize, je, fikiria jinsi Mungu amekuwa akikubariki. Je, umewahi simama mbele ya Mungu na kusema God, thank you God, na sadaka yako maalum ya kushukuru Mungu? Watu ambao wanaguza maisha, guza maisha ya watu wengine, tendea watu wengine mambo mazuri. Unapoguza maisha ya watu wengine, hautabaki hivyo. Hawa watu wanakuombea, hawa watu ambao umesaidia wanakuombea. Kuwa mkarimu. Mungu amekubariki na mali na kitu mzuri kwenye mikono, lakini unaishi tu maisha ingine ovyo ovyo. Unaishi tu maisha ingine ovyo ovyo. Hapana, ishi maisha mazuri ili hata watu wakikuangalia waseme, hey, Mungu amembariki, tunaona jinsi anavyoishi. Wewe uwe na kitu usiwe na kitu, unaishi tu hivyo hivyo, ukijifinyafinya na kujitesa. Shida yako ni nini? Na Mungu amekubariki, shida yako ni nini? Basi wacha abariki watu wengine, ndio uishi maisha magumu jinsi unavyotaka kuishi, jinsi unavyoishi hivyo hivyo, ukijisumbua sumbua na kujitesa tesa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo neema ya kuongezeka Mungu ameiachilia katika mikononi mwetu, neema ya kutunza ulimwengu, kutunza mazingira, kuheshimu watu, ubinadamu na kuheshimu huu mfano wa Mungu. Nimesema tayari, sio wewe tu umeumbwa kwenye mfano wa Mungu, sisi wote. Kwa hivyo lazima tuheshimu huu mfano wa Mungu ambao tumeumbwa ndani yake. Heshimu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie maisha yetu, angalie jinsi unavyoishi, lakini kaa ukijua umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, na Mungu ameachilia neema ya kuongezeka katika mikononi mwako. Kwa hivyo inafaa uongezeke, usio unakaa ukilielia kila wakati. Tuombe Mungu atusaidie, tukumbuke kila wakati kwamba tumeumbwa kwa mfano wake na Mungu ako na nia njema juu ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu sisi kama wana Padre Pio. Kwa njia ya kipekee naomba ukatutumia Roho wako Mtakatifu jinsi ulivyotuumba kwa mfano wako, ukatuwekea pumzi yako. Naomba Roho wako Mtakatifu ashuke ndani yetu na aendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu, kwenye familia zetu, jumuiya zetu, parokia zetu, nchi zetu. Roho wako Mtakatifu azidi kutawala na kunena. Tunasimama kinyume na roho ya kujidharau, roho ya watu kujidharau, kufikiria kwamba wao hawafai, hata wengine wanajitoa uhai. Tunakataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo, maana sisi wote tumeumbwa kwenye mfano wake Mwenyezi Mungu.
Roho ya kudharau wengine pia tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, wewe mwenyewe umeachilia neema ya kuongezeka katika mikono za watoto wako. Naomba the grace of multiplication iwe katika mikono zetu. Tusiwe wakina ombaomba. Tunaposhika kwa chochote, tunapofanya mradi, tunapofanya biashara, tunapofanya kazi, tuongezeke. Watu wapate promotion, watu wakiinvest mahali wazalishe, wapate faida na maisha iweze kusonga mbele. Njia zetu zifunguke, tupate ushindi na tupate mema mengi kutoka kwa tayari yake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Natangaza surprise miracles juu yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kuniombea. Endelea kuombea taifa lako. Endelea kuombea hawa na Padre Pio wote. Mama Bikira Maria, mama yetu, usituache. Endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo ili tuweze kupata ushindi na ili tuishi maisha mazuri, maisha ya dhamani, ya dhamana. Sisi watu ambao tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Baraka ziingie na mema ya Mungu izidi kukaa katika maisha ya kila mmoja wetu. Na naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.